Pastor George, ndio ni sawa. Pastor George alifikiri Pastor atahubiri leo, lakini kama jinsi kiongozi amesema, tumwachie nafasi ya special kuweza kukuja hapa mbele aweze kusalimia kanisa kidogo na mama pia, kisha watakaa, sababu tunataka kuweka hii sikukuu itakuwa Jumapili ya next Sunday ndio tutapata kila kitu, lakini leo ni kuonja tu kidogo. Kwa hivyo karibu, karibu.
Tunawapenda sana. Tunawapenda sana. Amina. Mimi jina langu lote kamili naitwa Jesse Justin Kiwovele, lakini wengi wananiita JJ. Kwa hiyo watu wengi wanafupisha tu wananiita Pastor JJ. Lakini nilikuja hapa miezi kama miwili mitatu hivi, nikahubiri, tukawa na maombi mazuri sana hapo juu, and then nikaondoka. Nilikuwa nimeenda kumchukua mama huyu hapa. Anaitwa Rachel. Nasikia in French ni Rachel, eti. Sawa sawa, tutajifunza French. Sisi tunatoka Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. So Swahili yetu iko very fast. Lakini tutaendelea kujifunza jinsi ya kutumika na nyie, maana na sisi pia tumeitwa kama nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanafikiri kwamba pastor akija hakuna cha kufanya. Ndio kazi inazidi. Tuko pamoja? Pastor anapokuja, anakuja tunafanyika timu kubwa zaidi. Tuko pamoja? Amen. Tunafanyika timu nini? Mwambie jirani yako sisi ni timu kubwa. Mwambie jirani yako. Sawa eh? Kule da kule tunasema shetani haoni ndani. Okay? Shetani haoni ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa ya kuunganika nanyi katika kumtumikia Mungu, na hasa kwa wale ambao wameanzisha kazi ya Mungu mahali hapa. Mungu awabariki sana Papa Daniel, Papa George, Mchungaji George, na wengine wote, mnafanya kazi nzuri sana. Kikubwa kilichonigusa ni maombi. Alisimama kaka nani? Nani alizungumzia? Sio Sadiki, nani? Shabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kaka Shabani alisimama hapa akazungumzia umuhimu wa maombi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumamosi tulikuwa kama hivi. Jumamosi tukiwa kama hivi. Tukiwa kusanyiko kama hivi tunaomba. Mungu atafanya mambo makubwa sana. Prayer is very, very important. A praying church is a strong church. Amen. Sisi kule nyumbani tunatoka katika kanisa lenye eneo la Kiislamu, 90% Muslims. You can do nothing without prayer. Hauombi, hakuna vitu vinaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiongee sana nisije nikamaliza muda wa mhubiri na mke wangu pia awasalimie. Karibu.
Haleluya. Nawapenda. Nawapenda sana. Sina mengi sana ya kuongea.